Ula kabisa haki yako msee.
Hiyo si ni sahani moja.
Unaambia nini Ruto?
Hiyo si ni sahani moja.
Unaambia nini Ruto?
Adinywe.
Yaani kuna Wakenya tayari wameshajipeleka mbinguni wenyewe. Tayari wameshaandika usia, wameshajipeleka mbinguni wenyewe. Wameshalipia na mochwari. Jamani.
I wonder.
Unajua unaniona kama matako yako.
Huyu ndio baba ya Gen Z, guys. Baba ya Gen Z yako ground. Na wewe umelala. Umelala na mzaa yako ground. Eh? Mzaa yako ground. Guys, tokea, ni kusave, ni kusave. Mzaa yako ground. Mzaa yako ground.
Ula kabisa haki yako msee.
Hiyo si ni sahani moja.
Unaambia nini Ruto?
Hiyo si ni sahani moja.
Unaambia nini Ruto?
Adinywe.
Wewe ni kuretaliate manze. Tuna diglo. Wanatoka wapi? Haya, hii ni nini hii? Ni risasi. Ukipigwa moja unatosheka, hakuna kupigwa mbili, sawa? Kabisa. Haya, sawa, twendeni basi. Hakuna kupigwa mbili. Moja unatosheka? Tosheka. Hakuna kupigwa mbili. Risasi ni moja, unaachia mwenzako. Haya, kimbi kimbi, mazoezi pole pole. Mazoezi.
Have to say today. Tulia, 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 tulia.
Leo ni siku kubwa. We are celebrating, we are coming to memory ourselves after one year. So si tunasema Kasongo aondoke. Yani
sisi kama wanafunzi tunauliza swali, shule waliweka wapishi wa kupika ama waliweka tena walimu ndio wanaserve chakula? 900K tunauliza ilienda wapi? Hatuoni matumizi yenye ilifanya. Kwa store hakuna chakula, maji hakuna.
Unajua Kenya sio nchi, kile ni kishikilizio cha dunia. Yaani dunia iko hivi, alafu kuna kile kinachoishikilia dunia, ndio Kenya yenyewe. Sawa, leo ni maandamano, lakini kilichonishangaza kuna watu wanaandika usia.
Usia mnahitaji huko kwenu? Usia. Yaani mtu anaandika kwa mfano, mimi fulani fulani nimezaliwa tarehe fulani fulani, nimekufa tarehe fulani fulani. Okay, for example, Sabato Peter amezaliwa mwaka 1970, amekufa tarehe 25 mwezi wa 6 2025. Ndicho hicho wanachokifanya. Hey guys, yani kuna Wakenya tayari wameshajipeleka mbinguni wenyewe. Tayari wameshaandika usia, wameshajipeleka mbinguni wenyewe. Wameshalipia na mochwari. Jamani. Wameshalipia mochwari wenyewe, sasa hivi wako zao mbinguni. Tayari hata kabla hawajafa wameshajifia. Kenya ni kishikilizio cha dunia. Yaani dunia iko hivi. Sasa kuna ile sehemu imeshikiliwa, ndio Kenya imeishikilia dunia. Ni kishikilizio. Watu wako tayari mbinguni huko. Wanapiga story na Malaika Gabrieli. Watu wako mbinguni huko, waishalipia hadi mochwari huko. Wanaongea sasa hivi na mizimu.
Tutakosana na wewe kumbafu hii. Tutakosana na wewe.
Iache sasa.
Unajua unaniona kama matako yako.
Huu ndio baba ya Gen Z guys. Baba ya Gen Z yako ground na wewe umelala. Umelala na mzaa yako ground. Eh? Mzaa yako ground. Guys, tokea! Ni kusave, ni kusave. Mzaa yako ground. Mzaa yako ground.
Ah ah. Mimi hata sikuwa nimepanga kucheka hii story. Sasa watu walikuwa wanaingia tu town vizuri, mnaweka tear gas ndani ya gari. Alafu watu comment section, nyi watu nyi si watu wazuri. Ati oh, hii ndio gari ya moshi, oh, hii ndio steampunk. Hii ni mambo gani jamani? Sisi tulikuwa tumeenda tu hapo peacefully. Sasa hizi ni nini hizi? Tusicelebrate. Ah ah, sijafurahia. Sijafurahia. Ati gari ya moshi.
State House leo tunaingia. State House tunaingia. Tuko Uhuru Park. Bogi iko Uhuru Park.
Na hii ifikie Kasongo that Kenyans we are tired na tuna retaliate.
Msijifanye hamjaona Musa kwa maandamano. Msijifanye hamjaona Musa kwa maandamano. Yo, Musa na fimbo yake hapo. Uwi, uwi, mkubwa, jenerali. Hey, Mayday. Ah, hapana. Hii si venye sasa nilikuwa naiona. Hii sasa hii kumbe ilikuwa serious hivi. Yaani Musa, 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 Musa. Na fimbo yake hapo anaimba Musa, Musa fungua njia. We, sasa ni nini sasa Kenya tumebakisha? Ni nini tumebakisha? Judas Iscariot, Simon Peter. We, mimi hata nimeshtuka na kuambia Musa, Musa.